Ukafanye mwenyewe. Ndugu mgeni rasmi, ikabidi sasa niende nyumbani kwa yule kijana nikashirikiane kufanya ile assignment. Nilipofika kule alikuwa naye amepanga chumba kimoja, akaniambia bwana karibu, nikamwambia asante, akawa ameniwekea kiti nikaketi. Nilipokuwa nimeketi pale akaniambia bwana, sikiliza, mimi sijisikii vizuri unapokuwa mbali yangu, naomba ukae hapa karibu. Nikamwambia sawa, lakini kwani nikikaa hapa huwezi kunielekeza? Akaniambia hapana, Neema bwana, mimi ngoja nikwambie tu, nilitaka nikwambie siku nyingi, ila leo naomba nikwambie kitu. Mimi nakupenda sana na sitarajii kama utatoka hivi hivi. Nikamwambia hapana, sasa hata kama unanipenda hapa si mahali sahihi, mimi nimekuja kwa ajili ya kufanya assignment. Akaniambia usijali, mimi assignment nitakufanyia. Nikamwambia mimi sasa hata kama unanipenda ndio unidanganye kwamba utakuja kunisaidia. Akaniambia sijakudanganya, nilishindwa kukuface direct before. Nikamwambia sasa mbona unanipa wakati mgumu? Ndugu mgeni rasmi, yule kijana akaanza sasa, tukaanza ile purukushani, mimi nataka kutoka, yeye hataki mimi nitoke. Sasa kilichotokea hapo, tukiwa katika ile purukushani, nikaja kugundua kwamba huyu ananizidi nguvu, kwa hiyo anaweza kunifanyia kitu chochote kile. Nikamwambia basi sawa, nimekubali, lakini usinifosi sasa. Akaniambia siamini. Nikamwambia sawa, nimekubali kabisa. Nikawa nimeketi na yule kijana akaketi. Nikamwambia naomba basi maji ya kunywa kwanza. Vile anaenda sasa kunichukulia maji, ndio nikapata nafasi ya kutoka.
Moja ya changamoto ambayo niliwahi kupokea mimi kama mjumbe, kuna binti mmoja alikuja kufanya usajili kwa ajili ya kujiunga na chuo chetu hapa. Alikuwa hapa alipata rafiki wa kiume. Urafiki wa kiume alivyoona yule anataka kuondoka, aliamua kumchukua akaenda kuishi naye nyumbani kwake. Waliishi kama mke na mume, na hili tunalijua kabisa kama wanafunzi wengi imekuwa ni changamoto, wanaishi kama wake na waume waliooana lakini hawana ndoa. Hizi imetokana na changamoto za kimazingira ya familia, ya kifedha, kuweza kuaccommodate zile bili za kule nje, ambapo tungekuwa na hostel hapa ndani ingekuwa rahisi tu, kwa sababu hostel zetu hapa ni favorable, ni 50,000 tu kwa semista nzima, ambapo huko nje miezi minne unalipa kodi kuanzia 70,000 kwa mwezi mmoja, 50,000 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu na inakuwa ni changamoto kwa wanafunzi. Yule binti alichukulia ile kama opportunity. Alikuwa anamwingilia kinyume cha maumbile, anamwekea vitu vibaya kwenye uke wake, alikuwa anamfanyia vitu vingi ambavyo yule mwanamke alikuwa anakosa njia ya kusaidika, anakosa mtu wa kumwambia. Lakini alifikisha swala hili kwenye dawati tukishirikiana na Dean of Student. Naona kabisa kwamba wanafunzi wanapitia changamoto nyingi ambazo wanashindwa kumwambia nani tumekuja kusoma, lakini unakuta tunakatishwa zile ndoto zetu kufikia yale malengo yetu kwa sababu ya changamoto hizo. Hivyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa wote mlioko mahali hapa, tunashuka chini ya miguu yenu tukiomba mtusaidie tuweze kupata hostel.
Lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa hostel yetu hapa Mbeya. Na kama ambavyo unafahamu, hii ni katika kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata mazingira mazuri ya kusomea.
Tumeanza safari rasmi ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga hostel za watoto wa kike au mabinti katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya, ambazo fedha ambazo tunaweza kuzitafuta tunaenda kuzitafuta zaidi ya bilioni 5.8. Kwa mimi cha kwanza kabisa niwashukuru sana wana Mbeya wote na wana vyuo wote na seneti ya vyuo vikuu Mbeya wote kwa umoja wao, lakini pia niwashukuru sana viongozi mbalimbali, hasa makamu mkuu wa chuo cha Mzumbe Profesa. Kwa kweli mmekuwa wabunifu sana, na sisi kama viongozi wa serikali wenzenu Tutaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba safari hii tunaifikia na mafanikio haya tunayafikia kwa pamoja, kuchangia ili tuweze kupata hostel za watoto wa kike. Ndugu zangu wanasema charity begins at home. Kwa hiyo tunaanza nyumbani ili tuweze kuona kwamba wanambeya wenyewe kwanza tuungane kuhakikisha kwamba tunaanza ujenzi wa hostel hii ya kike na iweze kufanikiwa. Kwa namna moja au nyingine, niwapongeze sana Mzumbe kwa kuja na wazo hili. Kwa kweli mimi kama mkuu wa mkoa sitawaacha. Tutaendelea kuungana kuhakikisha kwamba mpaka hosteli hii iweze kukamilika na watoto wa kike waweze kupata hosteli nzuri kabisa na ya kisasa waweze kusomea. Hosteli hii tunaona ramani yake ni nzuri sana, ambayo itakuwa ni jengo zuri na lenye mandhari nzuri ambalo litakuwa linavutia, na vijana wetu ambao ni watoto wa kike wataweza kusoma kwa sehemu salama zaidi kuliko ambavyo sasa hivi. Changamoto ni kubwa, changamoto za mtaani mnazifahamu. Watoto wanaharibika, wanakuwa na tabia ambazo wakati mwingine wanazifatisha ambazo sio nzuri kwa afya zao na kwa maslahi mapana ya mkoa wetu wa Mbeya na taifa kwa ujumla.
Changamoto nyingi, upatikanaji wa maeneo ya kufikia salama kwa wanafunzi wetu inakuwa ni changamoto kubwa, hasa kwa watoto wa kike. Especially wakati mwingine tunakuwa na mafunzo mpaka mida ya usiku. Kwa hiyo inakuwa ni hatarishi sana kwa wanafunzi wetu wanapokuwa wanarudi nyumbani au wanapokuja kwa ajili ya kujisomea. Kwa hiyo zoezi hili kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuunga juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan ya kumwezesha mtoto wa kike katika kutunga mkono kwenye ujenzi wa hostel ya watoto wa kike.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.